Never.
Sitanyamaza. Yeah, karibu kwenye Charleston the House Birian, sehemu yetu tena ya pili, na tunaendelea na new story ya Daima Sitanyamaza. Mwandishi ni Dan Benson, msomaji wako ni Harris Birian 12826 HBTV. Alilazimisha sala fupi akiamini itajibiwa, japo hakufahamu ni lini. Lengo lake ni kuona wabaya wake wakiumia kama alivyoumia yeye. Anodi hakusubiri mambo yaendelee, alisimama pasi kuaga akiamini ndiyo njia sahihi tu ya kukwepa ugomvi ule uliokuwa ukibisha hodi kwenye lango la ukoo ule. Alizipiga hatua za haraka akiamini ndiyo njia pekee ya kukwepa mahali pale. Kutokana na kupandwa na hasira ambayo ilikuwa imempanda muda mfupi baada ya vurumai lile la maneno ya kakake, aliondoka. Anodi, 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 una nini we mtoto? Yaani umetudharau kiasi hiki? Watu wazima tumekaa hapa, we unasimama na kuondoka kweli? Kama mnajiona ni watu wazima na mnafuatana na huyu mshenzi aliamua kung'ang'ania mali za urithi mpaka ananilazimisha nijenge chuki, haina maana kwangu, na ninaapa sitakaa nifuate ujinga huu. Nasema mkishindwa kuzifungua akili zenu, naomba msiniite tena mahali hapa. Anodi alikaripia akijaribu kutoroka katika midomo ya mamba ambao walikuwa na njaa na walitamani sana nyati ambaye alikuwa akiendelea kwenda katika kingo za mto kwa ajili ya kunywa maji. Okay, nenda, nenda kokote utakapo, kwani hauna msaada wowote hapa. Anodi akawajibu, naenda, halafu we mamayo ndo usiseme chochote, kwa kuwa wewe ndiyo mwanga mkubwa na ndo chanzo cha matatizo yote, na bila wewe tungefurahia maisha tu, tusingeishi kwa mahangaiko ya aina hii. Hivi utakufa lini kwani, ili utuachie maisha? Labda huenda hata hao unaoziburuza akili zao watakuja kufunguka na kutambua kuwa wewe unafanya vibaya katika ulimwengu, hata kwa Mwenyezi Mungu. Mbona roho zenu zimejazwa chuki? Hello, yep, Poker night. Usitaki kunichekesha, embu pokea, potea, potea. Ni zizi zitakusaidia nini sasa? Aliongea kijana mmoja aliyekuwa na kigugumizi, ndipo Anodi akaamua kuyaweka mashambulizi juu yake. Tena na wewe usiseme, ndiyo maana ulipewa kigugumizi kama laana ya roho mbaya uliyokuwa nayo. Shenzi kabisa, na usiseme, ukiropoka tena nitazifunga beseni la mikono yako kwa ngumi. Bwege kabisa we. Eneo lile ni wazi lilianza kuchafuka kutokana na kila mtu kutoelewana na mwenzie, na kila upande ulijiona kuwa uko sahihi zaidi ya upande mwingine. Anodi hakusubiri majibu, aliamua kuongeza hatua zake huku akijipiga kifua chake, kisha akainyosha ngumi yake ile ya kulia na kusema, ala, pamoja nami katika mipango haya ninayoiamini katika kushinda mbele ya watesi wangu wanaoamini duniani yao. Kisha aliukaza mwendo sasa kuelekea nyumbani, kwa kuwa pili ilikuwa ni mbali kidogo, ilimbidi kupata usafiri. Licha ya kuwa hapakupatikana basi kwa muda ule, aliamua kuchukua simu na kuanza kuvibonyeza vitufe vya simu ile. Mara akapiga simu, ilikata mara kadhaa pasipo kupata majibu kutoka upande ule wa pili. Hata hivyo, alijaribu tena bahati yake. Hakika upande wa pili ukajibu, binamu. Oya, vipi bina? Safi kabisa, ni aje? Poa, niambie. Uko wapi saizi? Niko kijiweni hapa. Njoo nichukue bushi, nimekwama maana mabasi yamegoma kupita. Ah, nipe dakika 0 nitakuwa hapa. Si unanielewa? Naelewa brother, lakini angalia. Si unajua ajali siku hizi ziko nje nje. Usihofu bina.
Zilichukua dakika chache sana, binamu alikuwa amekaribia eneo lile. Alimkuta Arnold ambaye wazi alikuwa ni mtu aliyezama na kuchanganyikiwa. Hii ilikuwa ni kutokana na msongo wa mawazo uliokithiri katika kichwa chake. Baada ya pikipiki kuuza na kusogea mahali alipokuwa, alipanda na safari ya kuelekea nyumbani ilianza. Kona mbili tu ndizo zilizokuwa salama katika safari ile. Mara ghafla kishindo kikali kilisikika katika kona ya tatu, kilichosababisha giza kutanda kwenye akili na macho ya Arnold.
Never.
Sitanyamaza.